Nyingi ukiona kuna mabadiliko yamefanywa, aidha inawezekana yakawa ni mabadiliko ambayo yameendana na yule aliyekuwepo kuwa amemaliza muda wake wa kutumikia, lakini pia kuna wakati yanafanyika mabadiliko haya kwa kuona inawezekana kuna sehemu haziko sawa. Serikali inaona ikiweka mtu mwingine inaweza ikawa ni vizuri katika kuleta ufanisi kwenye kazi.
Juma Yusuf, mdau wa usafirishaji mkoani Mwanza, anayeeleza kuwa licha ya mabadiliko yanayofanywa kwa watendaji wa ngazi ya juu katika jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani, lazima mabadiliko hayo yawaguse askari wa usalama barabarani ngazi ya chini.
Kwa sisi ambao tuko kwenye tasnia hii ya usafirishaji, tatizo halipo kwa viongozi wa juu, tatizo liko kwa hawa wa chini, ndiko kwenye tatizo. Sasa kawaida na utaratibu ulivyo, kwa hiyo kama ingekuwa ninaweza kutoa ushauri na ushauri wangu ukapokelewa, kiongozi anayepata nafasi ya kuingia madarakani kama hivi alivyoteuliwa huyu kamanda wa jeshi la polisi ambayo ni upande wa usafirishaji au upande wa trafiki, akiingia aanze kuangalia watu wa chini, hasa kuwahamisha baadhi ya askari ambao tayari wamekaa muda mrefu kwenye kituo kimoja na kuzoeana aidha na madereva au wamiliki wa magari.
Kauli yake inakuja ikiwa ni Disemba 22 mwaka huu. Msemaji wa jeshi la polisi David Misime alibainisha kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amefanya mabadiliko madogo kwa wakuu wa kikosi cha usalama barabarani, akimhamisha naibu kamishna wa polisi DCP Ramadhani Ng'anzi kutoka kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Tanzania kwenda makao makuu ya upelelezi Dodoma kuwa mkuu wa kitengo cha makosa ya maadili na jamii. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa, nafasi ya Ng'anzi inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi William Mkonda. Wengine waliohamishwa ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi wa polisi ACP Boniface Mbao kutoka Dodoma kwenda kuwa mkuu wa usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam, huku aliyekuwa mkuu wa elimu kwa umma kikosi cha usalama barabarani Tanzania, kamishna msaidizi wa polisi ACP Michael Deleli akipelekwa makao makuu ya polisi Dodoma kuwa kaimu mkuu wa maadhimisho ya kitaifa. Mabadiliko hayo yamefanyika katika kipindi ambapo nchini Tanzania taarifa juu ya matukio ya ajali za barabarani yakiendelea kuripotiwa katika maeneo mbalimbali. Ajali za hivi karibuni ni pamoja na ajali ya Disemba 21 mwaka huu ambayo ilisababisha vifo vya watu 11 na wengine 16 kujeruhiwa baada ya basi la kampuni ya Capco One kufeli breki na kisha kugonga gari dogo huko mkoani Kagera. Holela Mabula, yeye ni katibu wa itikadi katika chama cha kijamii nchini Tanzania, anasema pamoja na mabadiliko, swala la elimu lazima liendelee kupewa kipaumbele kukabili tatizo la usalama barabarani.
Kitu cha msingi kilichokuwa kinatakiwa kifanyike, kwanza ukiangalia mabadiliko ya haraka ni kulenga mwisho wa mwaka na hali kama hiyo. Sasa tunatakiwa tuwe na zoezi la uraia endelevu kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Lakini kingine ni kwamba ni kuhakikisha kabisa kwamba haya mambo ya wananchi kabla ya kusafiri wapewe namba za wahusika ambao inapotokea mwendo wa kasi waweze kuwa wanatoa taarifa, wanapiga simu. Nimejaribu kuona kwamba kitu kingine, yani cha msingi sana ni elimu, lakini mabadiliko unaweza ukamtoa huyu, lakini kama tabia ile ya kazi ya kujenga kazi kwa mazoea, hiyo ndio naiona ilikuwepo.
Takwimu za hivi karibuni kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS za mwaka 2023-2024 zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2024 Tanzania imekuwa na jumla ya ajali za barabarani 7,500, ikiwa ni punguzo la takriban asilimia 10 ikilinganishwa na mwaka 2023 ambapo kulikuwa na ajali 8,300.